Mkejeli naibu rais William Ruto akisema kwamba ni mnafiki na wakati umewadia kwa Wakenya kufanya maamuzi sahihi wanapowachagua viongozi. Kalonzo alizungumza alipohudhuria ibada ya kanisa katika kanisa la Royal Christian Center katika kaunti ya Kajiado Kaskazini.
And they knew he cannot die in the water. He has to die on the
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amemsuta naibu rais William Ruto akisema kuwa amevalia ngozi ya kondoo na kuwataka Wakenya kutojihusisha naye. Aidha, Kalonzo amewaahidi Wakenya kuwa atakabiliana vilivyo na jinamizi la ufisadi nchini iwapo atachaguliwa kuwa rais wa tano wa nchi.
People receive corruptly in church. Even the media congratulate them. They've even seen that political leaders have become very tricky. Because of COVID, wanakimbilia sasa makanisani. Yaani mwizi wangu, haki yangu. Ni kama sasa Kenya wameinua mikono kusema wizi to glorify wezi.
Some people were talking in a manner likely to suggest that they want to amend the Bible through parliament, specifically to regulate how we give in church. And there was a bill that was supposed to come and say that we are going to put a cap on how much we contribute in churches.
Tunajua vile umesumbuliwa katika uongozi yako na namba mbili wako, tunaona vile maneno imekuwa. Raundi hii wananchi wa Kenya wakiamua ni Stephen Kalonzo Musyoka, tumpatie nafasi aongoze hii nchi.
Kalonzo ambaye alihudhuria ibada katika kanisa la Royal Christian Center eneo la Ongata Rongai kaunti ya Kajiado amewahakikishia Wakenya kuwa atagombea kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao na kusisitiza kuwa kamwe hatomuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga, akisema kuwa yeye pia yuatosha.
I mean, 10 years tukamserve ndugu yetu Raila kama Caleb. Kibaki miaka 5. Caleb. Si ndio? Tena faithfully, bila chuki ama uoga ama mapendeleo, because we love this nation.
Ambaye kama tunataka tuende mbele kama Wakenya, hatuna budi ila kuwa nyuma ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Naibu wa Rais William Ruto naye alirindima ngoma ya siasa katika kanisa la Global Cathedral eneo bunge la Lang'ata hapa jijini Nairobi. Ruto akimtaka kinara wa ODM Raila Odinga kuelezea maana ya chungwa kama nembo la chama cha ODM.
For those who have problems with the simplicity of the wheelbarrow, they can as well tell us about the complexity of the orange. I mean, it's just a discussion we are having.
Kinara wa ODM Raila Odinga, mwenzake wa ANC Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wa Ford Kenya walipeleka siasa zao eneo la Magharibi, huku gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu akiwataka watatu hao kushirikiana ili kutoa uongozi katika uchaguzi mkuu ujao. Mtazamaji.